Taasisi ya Susan Buffett Foundation, rafiki yangu Tewodros, karibu sana Bekele, wadau wetu wa maendeleo ambao mko hapa. Natambua uwepo wa Balozi Mary O'Neill ambaye ni balozi wa Ireland nchini Tanzania, pamoja na viongozi wote ambao mko hapa, bila kusahau mwakilishi wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, ambaye ni katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Bananga, viongozi wote. Natambua uwepo wa naibu mkuu, makatibu wakuu, wakurugenzi na watumishi kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya, lakini bila kusahau Jeshi la Afya ambalo ni wahudumu wa afya ngazi ya jamii pamoja na wadau wote. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Afya jamii, asanteni sana. Naomba nitambue pia uwepo wa mwakilishi mkazi wa shirika la watoto duniani UNICEF LK Wist pamoja na Craig, mkurugenzi mkazi wa shirika la kimataifa la misaada la watu wa Marekani USAID, WHO. Naomba niseme protoko imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo kwangu ni siku kubwa sana kama waziri wa afya, lakini niseme nimejawa na furaha kubwa sana. Kwanza tukushukuru kwa kutukubalia mwaliko wetu wa kuja kufungua kuzindua tukio hili la kihistoria la mpango jumuishi wa kitaifa wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, Integrated and Coordinated Community Health Workers Program. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunafahamu una mambo mengi, lakini bado umeweza kukubali mwaliko wetu, tunakushukuru sana. Lakini jambo la pili, kwa niaba ya viongozi na watendaji wa sekta ya afya, tunaomba kukushukuru wewe na kipekee kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwezesha kwa kiasi kikubwa, ikiwemo kutupatia rasilimali fedha kwa ajili ya kuboresha huduma za afya, ikiwemo kujenga miundombinu ya kutoa huduma za afya, upatikanaji wa dawa pamoja na vifaa tiba vya kisasa pamoja na ajira za watumishi wa afya. Lakini kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali na kusaini sheria ya bima ya afya kwa wote, ambayo tunashukuru pia Bunge kwa kutupitishia sheria hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukiangalia viashiria vikuu vyote vya sekta ya afya au vinavyopima nchi kuhusu hali ya utoaji huduma za afya, Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tunakwenda vizuri sana. Karibu viashiria vyote. Amezungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, afya ni takwimu, afya ni namba. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hatusemi kwamba changamoto hazipo, changamoto bado zipo, lakini makubwa ambayo tunapambana nayo sasa hivi ni mambo makubwa mawili. La kwanza ni ubora wa huduma za afya. Jambo la pili ni ugharamiaji wa huduma za afya. Kwa hiyo hata ukisikia Mheshimiwa Makamu wa Rais kelele mtaani, kubwa ni kwamba uwezo wa Watanzania kumudu gharama za afya ni mdogo. Tunaamini kupitia utekelezaji wa sheria ya bima ya afya kwa wote tutaweza kupunguza malalamiko ya upatikanaji wa huduma bora za afya kwa kiasi kikubwa. Lakini kipekee, Mheshimiwa Makamu wa Rais, niwashukuru sana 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 watumishi wote wa afya wa ngazi zote. Wanafanya kazi kubwa sana. Wanafanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba niseme mbele yako kwa sababu pia sifurahii kuona tunawasakama na kuwalaumu wengine. Wengi ni wazuri, tuwalaumu wale wachache, lakini hawa wazuri lazima tuwashukuru, lazima tutambue na lazima tuwapongeze kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka kukuhakikishia wengi ni wazuri. Mganga mkuu wa serikali anajitahidi sana kuhakikisha anasimamia wataalamu wa afya nchini, lakini naomba tukuahidi Wale wachache wanaokwenda kinyume na miiko na taratibu za kutoa huduma za afya, hatutawafumbia macho, tutawachukulia hatua ikiwemo kufuta usajili wao wa kutoa huduma ndani ya serikali na nje ya serikali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika shukurani zangu niwashukuru sana wadau wetu wa maendeleo ambao wamekuwa wakituunga mkono katika kuboresha huduma za afya. Sekta ya afya kama nilivyosema imeendelea kuimarika ni kwa sababu ya ushirikiano mkubwa ambao tunaupata kutoka kwa wadau wetu. Kwa niaba ya wizara niwashukuru sana Development Partners Group on Health ambao wanawakilishwa na balozi wa Ireland, Balozi Mary O'Neill pamoja na wengine wote, UNICEF, USAID, Craig, WHO, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa nirudi katika jambo hili ambalo limetukutanisha hapa, ambalo ni wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Suala au Tanzania ina historia ndefu katika utekelezaji wa huduma za afya ngazi ya jamii kuanzia miaka ya 1970 kupitia kwa waliokuwa wanajulikana wahudumu wa afya vijijini, Village Health Workers. Na huduma hizi zilianzishwa kwa ufadhili wa UNICEF na kugharamiwa na baadhi ya wadau wa maendeleo, ambapo walikuwa wawili katika kijiji na walijikita katika masuala ya afya ya mama na mtoto, afya na usafi mazingira, pamoja na magonjwa kama kifua kikuu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na umuhimu wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, hata hivyo kulitokea changamoto kwa sababu wahudumu hawa walikuwa wanagharamiwa na miradi. Kwa hiyo hakukuwa na uratibu mzuri, usimamizi mzuri, lakini mafunzo na ufadhili wa kuziwezesha huduma zao. Kwa hiyo matokeo yake tukajikuta tuna wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambaye mwingine amepewa mafunzo ya siku 2, ya wiki moja na watu wa ukimwi. Mtu wa malaria naye anakuja na wahudumu wake wa afya ngazi ya jamii, amewapa mafunzo siku 2, siku 3, afya ya mama na mtoto. Kwa hiyo unamkuta mhudumu wa afya ngazi ya jamii ana ripoti kwa miradi 5 mpaka 6, lakini pia hasimamiwi vizuri. Kutokana na kubaini hilo, serikali kupitia Wizara ya Afya na kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tukaamua pamoja na wadau wetu kuja na mpango mmoja ambao tunaweza tukauratibu wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Lakini pia mpango huu unalenga kutatua changamoto hizo ambazo zilikuwepo pamoja na kuongeza tija na ufanisi katika kutoa huduma za afya ili kufikia lengo la afya kwa wote. Lengo au madhumuni ya mpango mpya jumuishi wa wahudumu afya ngazi ya jamii, kwanza ni kupunguza mzigo mkubwa katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa kuimarisha huduma za afya kinga. Hii ni kutokana na kuwa sekta ya afya nchini inakabiliwa na upungufu wa 52% ya watumishi wa afya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kupitia mpango huu tulialikwa pia na wenzetu Susan Buffet Foundation na mawaziri kama 12 tumeenda Rwanda. 57% ya kesi za malaria nchini Rwanda zinaishia kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa hiyo tunaamini mpango huu unaenda kuwapunguzia mzigo watumishi wetu walio katika hospitali, kwa sababu malaria mnapima kwa kutumia kipimo cha haraka, rapid malaria diagnostic test. Kwa hiyo mtu anaweza akapima na wana miongozo, kesi zikaishia ngazi ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Lakini tumeona pia katika nchi yetu kuna baadhi ya vijiji bado havina vituo vya kutoa huduma za afya, vinapatikana mbali na makazi, na ndio maana tumeona ni muhimu sasa turasmishe mpango huu ili kutomwacha mtu yoyote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunayo mifano. Kwa upande wa ugonjwa wa kifua kikuu, tulipoamua kuanza kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii, wamechangia kuibua wagonjwa wapya wa kifua kikuu kwa zaidi ya 50%. Kwa kila wagonjwa 100 wanaogunduliwa na kifua kikuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mapambano dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu, changamoto sio kumtibu mgonjwa, changamoto ni kumgundua mgonjwa. Kwa hiyo katika kila wagonjwa 150 waliletwa au walipelekwa kwenye vituo vya afya na jeshi hili la afya ambayo ndiyo wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Lakini pia tunafahamu nchi yetu kuna jamii za watu wanaohamahama, lakini kuna ongezeko kubwa la magonjwa yanayotokana na mtindo wa maisha au magonjwa yasiyo ya kuambukiza, magonjwa ya milipuko. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa mfano Kagera, ugonjwa wa Marburg tuliweza kupata taarifa kupitia mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa hiyo unaweza ukaiona umuhimu wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Lakini pia tunaamini kupitia wahudumu wa afya ngazi ya jamii tutaweza kupunguza gharama za kuwatibu Watanzania kwa sababu wataweza kuwaibua wagonjwa katika hatua za awali. Sasa hivi watu wanafika Ocean Road, saratani iko hatua ya 4, hawezi kutibika. Mtu ana tatizo la kisukari, hajui, matokeo yake inaenda kumpiga kwenye figo. Figo anatakiwa kupata huduma za dialysis. Dialysis kwa siku 180,000. Daktari anakwambia fanya mara tatu, 180,000 mara tatu, 500,000 na kitu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jeshi hili la afya linakwenda kutatua changamoto hii, linakwenda kuibua wagonjwa wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika hatua ya awali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunajua wizarani mpaka tunafika leo haikuwa kazi rahisi. Tulipata changamoto, tukawa challenged. Hivi nyinyi mnaendaje kuibebesha serikali gharama wakati vituo vya afya havina wauguzi wa kutosha, havina madaktari wa kutosha, havina wataalamu wa maabara wa kutosha? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuliweza kujenga hoja na tunamshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuelewa, kwa sababu wahudumu wa afya ngazi ya jamii hawaendi kuchukua kazi za madaktari na wauguzi katika vituo vya kutoa huduma za afya. Hawa na wote wamesema, Dr. Dugange amesema, Dr. Ndugulile amesema, hawa wanaenda kuwa daraja kati ya jamii na vituo vya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo kila mtu na mchango wake na kila mtu na kazi yake. Kwa hiyo bado Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutakuja kwenu na maombi ya kuongeza ajira za wauguzi, ajira za madaktari, ajira za wafamasia, lakini bado ni muhimu ili tufikie malengo ya afya kwa wote, lazima tuwe na jeshi la afya la jamii, kwa sababu maradhi, magonjwa yanaanza kwenye jamii na yanaishia kwenye jamii, hayaanzi hospitali. Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo ninachotaka Mheshimiwa Makamu wa Rais pia kutumia jukwaa hili ni kusema bado kweli tuna upungufu wa wataalamu wa afya katika vituo, lakini haimaanishi umuhimu au kutokuwepo na gharama katika kuwahudumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikupe mfano wa mwisho mdogo. Juzi, sasa hivi nchi yetu inapambana na kipindupindu. Mwanza, kata ya Mkolani, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii aliyetupatia taarifa ya kugundua wagonjwa watano wenye kipindupindu na kutoa taarifa. Kwa hiyo tungeacha ugonjwa ukasambaa tu, lakini Kahama Manispaa, kata ya Kagongwe, mhudumu wa afya ngazi ya jamii aliweza kuripoti watu watatu waliokuwa na ugonjwa wa kipindupindu, ikiwa ni pamoja na watu wanne waliofariki. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, utaona kwa nini ipo haja ya kuwekeza kwenye wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Nilivyosema, tunaamini itakuwa ni daraja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunawashukuru wewe na Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu kwa kutuelewa na kutuvumilia, na leo hii tunazindua jeshi la afya ngazi ya jamii. Tumebishana sana wizarani hawa, maana tukataka tuseme jeshi, lakini jeshi tukaona labda kipolisi Afande Muliro sio atasemaje, lakini ni jeshi. Hawa ndio frontliners, ndio askari wa mbele katika sekta ya afya, ndio wanaibua magonjwa, ndio wanaweza wakazuia magonjwa, ndio wanaweza kutoa taarifa zozote kuhusu masuala ya magonjwa. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba wahudumu wa afya ngazi ya jamii ni nguzo muhimu katika kuimarisha mifumo Afya kufikia lengo la huduma za afya kwa wote. Nitumie fursa hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kusema kwamba tumeweka vigezo vya kuwapata wahudumu wa afya ngazi ya jamii, na namshukuru sana Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI ambaye ameahidi kusimamia utekelezaji wa vigezo hivyo. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunasema wahudumu wa afya ngazi ya jamii hawa wapo kwa sasa hivi tunataka watoke kwenye jamii zao. Sio mtu unatoka Tanga unaenda kufanya kazi Buhigwe kama mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Buhigwe wana mila zao, wana taratibu zao, wana desturi zao za kumhudumia mgonjwa, za kusaidiana katika jamii. Kwa hiyo watachaguliwa na mikutano mikuu ya vijiji, watapeleka maombi kwenye vijiji vyao au kwenye mitaa yao, na vijiji au mitaa ndiyo itawapitisha. Na tunaamini kabisa hakutakuwepo vitendo vya upendeleo, rushwa au kukiuka taratibu. Lakini niwatoe hofu wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao mko hapa, nyie ndo tutawapa kipaumbele cha kwanza. Tutawapa kipaumbele cha kwanza, tunaamini wengi mnakidhi vigezo. Lakini la mwisho ambalo nataka kulisema, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumewawekea pia malengo kwamba watapitia angalau kaya 25 kwa wiki, sawa na kaya 100 kwa mwezi. Ndio maana tunasema nyumba kwa nyumba, pamoja na maeneo mengine yenye mkusanyiko kama soko, stendi za mabasi, nyumba za ibada, mikutano. Na wahudumu hawa wa afya ngazi ya jamii watawajibika katika kituo cha kutoa huduma za afya kilichopo katika eneo lake. Kama ni kitongoji wataripoti kwenye zahanati, kama ni ngazi ya kata ataripoti kwenye kituo cha afya, na watawajibika kwa afisa mtendaji wa mtaa au mtendaji wa kijiji. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutawapatia vitendea kazi, kwa sababu hawa wengi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimekutana nao sana, hawana posho, hawana usafiri, wanajitolea, lakini ni watu wana familia zao. Kwa hiyo mpango huu jumuishi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumeweka gharama za mafunzo kwa miezi 6, ambazo miezi mitatu watafanya darasani, miezi mitatu watafanya kazi katika jamii, na tutawalipa kwa 100%. Lakini pia tunaamini kupitia wadau wetu hawa, asanteni Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kujua kwamba tunahitaji, hatuwapi mshahara mkubwa, lakini kaposho kamotisha kakuwasaidia kuenda na kufanya kazi zao. Ndiyo maana tumesema tunataka mpango mmoja. Na mimi kipekee ni washukuru sana wadau wetu wa maendeleo ambao wapo tayari kutuunga mkono. Tunawashukuru sana Susan Thompson Buffett Foundation, Theodoros Makile ametupa fedha ya kuanzia mafunzo na ajira za mwaka mmoja kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Lakini Global Fund wametupa pesa ya mafunzo na ajira kwa miaka 3 kwa wahudumu 5,000 wa afya ya jamii. Nafahamu Craig ameniahidi USAID, najua mtatuunga mkono, Irish Aid, UNICEF, WHO, UK, na Mheshimiwa Makamu wa Rais, na mimi nimewaambia wadau, hatutaki fedha hizi mtuletee serikalini. Nyie niambieni tunakwenda kusomesha wahudumu wa afya 500, kawalipe, tutakwambia kalipe chuo hichi, walipe wenyewe. Sio lazima fedha watuletee Wizara ya Afya. Na hili ndilo ambalo nataka kulifanyia kazi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, shughuli hii ni ya kwako. Lakini nimalize kwa kusema kwamba sasa sekta ya afya, mfumo Wa utoaji huduma za afya nchini Tanzania unaanza katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo rasmi wahudumu wa afya ngazi ya jamii ni sehemu ya rasilimali watu katika sekta ya afya. Kwa hiyo tutaanza na wahudumu wa afya ngazi ya jamii, itakuja zahanati, itakuja kituo cha afya, itakuja hospitali ya wilaya au ya halmashauri, hospitali ya rufaa ya mkoa, hospitali ya rufaa ya kanda, pamoja na hospitali ya taifa na hospitali maalum. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo mimi nimenawiwiwa. Hili jambo halikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mungu, mmetuelewa na mmetuunga mkono. Tumefika hapa leo, Tanzania inarasmisha rasmi kada hii ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nirudie tena kuwashukuru wadau wetu wote, lakini kipekee ninawashukuru wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Ndugu zangu, mmefanya kazi kubwa na nzuri, tunawashukuru sana. Kipekee niwashukuru sana timu yangu Wizara ya Afya wakiongozwa na mganga mkuu wa serikali. Nimewarudisha mara nyingi sana na timu yake na katibu mkuu, lakini tumeshirikiana na wadau. Leo tumepata mpango mzuri ambao Theodore ameniambia atatuma watu kutoka nchi nyingine za Afrika kuja kujifunza Tanzania kuhusu mpango huu wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Theodore, naomba unifikie shukurani zangu kwa Profesa Senate kwa kutuunga mkono na tunaamini atatupa fedha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nirudie tena kumshukuru pia Yohana na Mpoto. Nimefurahi tumepata kijana ambaye ndio kizazi cha sasa hivi. Kwa hiyo naamini Yohana ataendelea kutufanyia kazi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikukaribishe uongee na hadhara hii mbele yako na baadaye utuzindulie mpango jumuishi wa kitaifa wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Non-state actors nawashukuru sana, thamani na timu yote imetusaidia sana. Asanteni sana na wanahabari, Mungu awabariki. Wahudumu wa afya ngazi ya jamii, afya jamii, hatuachi mtu.